Nakukaribisha katika sehemu ya 73 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713098636, na kama nitafuta kutoka nje ya TZ basi anza na kodi ya +255 then malizia 713098636. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 73 ya Love and Secret, lakini kumbuka sauti The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bambam.
Çatıyorsun.
Sapo alimwambia Yugal, unachofanya kitu cha ajabu sana na kitu ni cha hatari sana. Mjomba akijua, akaambia usimwambie mjomba chochote.
Bir şey
Hili swala mimi sihusiki nalo, atalifanya Vedat. Ila nitamtumia Vedat kumuua Ali. Mimi sitahusika, tutatumia hasira za Vedat. Basi moja kwa moja hadi katika ofisi ya Mr. Kutbey.
Efendim Ali geldi.
Mr. Ali amekuja, mwache aingie.
Hoş geldin Ali.
Karibu Ali.
Geç otur.
Karibu ukae. Mimi sijakuja kukaa hapa.
Oturmaya gelmedim. Kardeşimle ilgili her şeyi
Nataka kujua kila kitu kuhusiana na kakaangu.
araştırıyoruz Ali.
Basi sawa, tatafuta.
Değerlendireceğim. Benim bekleyecek de ne zaman yanmış kardeşim?
Sina muda wa kusubiria. Niambie kiwanda kiliunguaje, ilikuwa wapi na watu ambao walikuwepo humu na nani alimpeleka kakaangu hospitalini?
Sadece
Nipe dokezo moja tu, mengine yote nitamalizia mwenyewe.
kalkıyorsun.
Akaambia Ali, upo kwenye hasira.
Biraz
Hebu tulia kwanza.
intikam zaman
Hata kisasi kinatakiwa uchukue muda pia, sio kwangu.
yok ona. Yapma böyle.
Mimi sina muda.
Erniko meselesinde de ama demedim, gittim ne yaptım?
Nakumbuka hata kwa Erniko pia nilikuonya, lakini matokeo yake ukaua watu wengi na maiti 10 zikapatikana mule ndani.
Hani arkanı ben temizledim.
Lakini mimi nilikisafisha kila kitu.
Yollamanı
Mimi sijakwambia unisafishe, ungeacha tu.
bak benim evlat.
Sikiliza, wewe ni kama mwanangu. Siwezi kumwacha mwanangu awe anaharibikiwa au anadhuriwa.
Kardeşimin
Basi kama ni hivyo, nipe mtu ambaye amemuua kakangu.
tamam şüpheli
Sawa, hamna shida, nitakupa.
için
Ila kama ni kweli ameuliwa.
emin değiliz.
Lakini hatuna uhakika kama ameuliwa, na uhakika kwamba ameuliwa.
Ben de kardeşimin cüzdanını buldum
Nimekwambia nilipata wallet ya kakaangu siku 2 kabla ya kufa kwake. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ameseti huu mpango. Lazima atakuwa ameuliwa.
bulmakla
Una uhakika gani kama hiyo wallet ni ya kakako?
neden belli kardeşim? Çin'den kardeşim çıktı.
Nimekuta picha ya mtoto. Huyo mtoto ni Suleiman.
Başka?
Kingine ulichokuta?
Yok.
Kaambia hakuna nilichokuta kingine. Alafu akaondoka. Mr. Kutbe akajua tayari hili ni tatizo. Na anafanya hivi kwa sababu anajua balaa la Ali.
Şu cüzdan
Anamwambia wallet ndo tatizo hapa.
hiç iyi olmadı.
Hii itakuwa mbaya sana.
Pilotu alırken düşmüş olmalı.
Itakuwa alidondosha pilot wakati tunamchukua. Kila kitu tumeweka sawa.
Hani bir şey
Ali hawezi kujua chochote kile. Amesema wewe mjui Ali wewe.
yapabileceğini görmedin.
Yaani hujamuona Ali, hujawahi kumuona Ali ninayemfahamu. Lakini mimi namjua.
Teyakkuzda olun. Ali harekete geç.
Naona Ali saizi anakuja. Yule Ali wa zamani ninayemfahamu ni huyu sasa. Mzee anaangalia familia ya Mr. Cox ali pale chini.
Bunlar niye?
Nini hao mpaka saizi bado wako hapa Yugal?
Evleri yandı.
Nyumba yao imeungua moto mjomba. Kwa hiyo tunasubiria irekebishwe then wataenda huko.
Tadilat. El motel.
Basi wapeleke hata hotelini. Kwa nini unakaa hapa?
Bunları burada. Amca.
Mjomba, unamkumbuka pilot?
Şu pilot var ya.
Ndio.
Onu kaçırmışlar.
Ametekwa.
Kim kaçırmış?
Nani amemteka?
Kimin olduğunu daha bilmiyorum.
Hatujui ni nani, lakini ametekwa katika mtaa wa Ali.
Aman. Sinden kaçırmış. Bu adam kaçırmış.
Na aliyemteka ni huyo hapa. Mzee kuangalia ile picha, ni picha ya mtu hatari Mr. Kutbey. Yeye anamfahamu vizuri sana.
O fotoğrafın senin
Umepata wapi picha Yugal?
var. Ben
Nimechukua kwenye simu ya Vedat.
Kurt Bey bu.
Huyu ni Mr. Kutbey.
Dağ evinde seni Ali'nin elinden kurtaran adam.
Huyu ni mtu ambaye alikusave kutoka kwa Ali kwenye nyumba kule milimani juu. Nilihisi hivyo.
Çok
Acha upuuzi. Huyu ni mtu hatari. Wala usijaribu kujiingiza katika hili.
Yok amca.
Lakini mjomba, kama kuna tatizo,
Hemen geri döneriz. Ali işin içinde diye sana söylüyorum.
hata pengine Ali anajihusisha na hii biashara.
Adamın kardeşi
Huyu Ali unayemzungumza saizi amefiwa na kaka yake.
şimdi sağ.
Hiyo saizi alivyo ni kama vile bomu ambalo limetegwa kwenye migodi.
Biliyorum.
Najua mjomba.
Biliyorsun.
Unajua nini wewe?
Ben sana Ali ile ilgili
Nishakwambia ukae mbali na Ali, lakini kwa nini hutaki kusikia?
diyeceksin.
Maisha yako yatakuwa hatarini ukiwa karibu na Ali. Elewa hilo basi.
Demedim mi? Amca mesele Ali meselesi değil zaten.
Lakini hii mimi sihusiani na Ali.
Merak ediyorum.
Mimi na wasiwasi na pilot.
Bu pilot nerede?
Unamjua pilot ni nani?
Yardım etmek için.
Nataka nijue nani ambaye amemteka nimsaidie.
Çok düşkün oldun.
Umsaidie nani? Wewe umekuwa mwema siku hizi unaanza kusaidia marafiki eh? Mjomba.
Bazen bizim de işimiz düşüyor.
Muda mwingine watu tunahitaji msaada wa pilot na unalijua hilo. Alafu hawa watu ni watu wazuri sana.
Ben şimdi pilot.
Pilot ametusaidia sana.
Bir
Alafu nikimsaidia katika hili atakuwa na deni katika maisha yangu.
adamlar, insanlar.
Hawa watu ni wakarimu sana. Unapowasaidia basi wao wanalipa madeni yao.
İyi, tamam.
Basi sawa, tutaangalia.
Ama şunu bil. O yer altında yaşar ve her biri sırra kadem basar.
Lakini tambua kwamba pilot ametekwa na huyu mtu, maisha yake yapo chini ya ardhi. Na yeyote atakayejaribu kusogelea hili atapotea pia.
Bu işin dur. Sen geri dur.
Kaa mbali, usipite karibu na Ali, wala usijaribu kumsogelea Ali.
Sakın Ali'nin üzerine sıçramasın.
Jitenge na hili, haijalishi ni nani, lakini usijiingize.
Soruşturur sana haber.
Nitajaribu kusaidia kadri ninavyoweza. Tunakuja kwa brother Yudavadi Mwamba, wakiwa wapo katika ofisi ya Ali.
Bırak.
Amesema Ali tulimwacha mazishini mpaka sasa bado hajafika.
Bilmiyor.
Na wasiwasi sana, sijui atakuwa ameenda wapi.
Kardeşini
Hii ndio wallet ambayo alikuwa ameishika Mwalimu Ali. Ni wallet ambayo inamilikiwa na marehemu mdogo wake Suleimani. Alifurahi sana pindi nilipomletea hii wallet.
de bulacağım diye.
Yanatamani kama vile mimi ningekuwa nafasi ya kaka yake.
Keşke bu cüzdan
Ningekufa mimi badala ya kufa mdogo wake.
yerine ben
Öyle deme Hüdaverdi.
Yudavadi, unasema nini lakini?
daha evlat acısı geçmeden bir de kardeş acısı geldi.
Hajamaliza maumivu ya kumpoteza mtoto wake, saizi anapitia maumivu ya kumpoteza mdogo wake tena. Yupo kwenye maumivu makali sana.
Bir sen kaldın Sevda abla.
Uliyebakia ni wewe tu Da Sevda.
Anlamadım.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Dedi.
Mtu ambaye Mwalimu Ali anampenda na mtu ambaye hataki apatwe na chochote ni wewe tu. Yaani ukiondoka na wewe, Mwalimu Ali atahuzunika sana.
Beni
Kama Yudavadi, nini kimekufanya ufikirie Mwalimu Ali ananipenda? Jinsi anavyokuangalia tu.
Benim içinde fener yanıyor.
Kuna kama mwanga hivyo unatoka kwenye macho yake. Na kwa pia hilo mimi nimeona.
Sen de dikkatli bak.
Wewe mwangalie vizuri tu utaona.
Ah be Hüdaverdi.
Ah, Yudavadi.
Biz birlikte olamayız ki.
Hatuwezi kuwa pamoja. Kwa nini lakini?
Sen de onu seviyorsun.
Kwani umpendi?
Ama sevmek yetmiyor.
Upendo peke yake hautoshi Yudavadi. Mara Duygu alikuwa anakuja muda huo.
Ali yok mu?
Ali hayupo?
Yok Duygu abla.
Hayupo dada Duygu.
Hüdaverdi az.
Yudavadi, njoo nataka tuzungumze kidogo. Sawa dada Duygu, nakuja.
Hüdaverdi.
Yudavadi, unajua wapi ambapo anapatikana pilot?
Pilot Bey'in iş yerinin adresini...
Ndio najua dada Duygu.
Beni oraya götürür müsün?
Unaweza kunipeleka hapo?
Duygu abla.
Sawa, nitakupeleka.
Ben birazdan geliyorum Sevda.
Nitakuja sasa hivi da Sevda.
Basi Sevda alibaki mule ofisini kwenye ofisi ya Ali akiwa anaangalia ile wallet. Anaiona kweli ile picha ya Suleiman wakati yupo mdogo. Basi Yudavadi alikuwa anamsindikiza Duygu, lakini kuangalia pembeni alimwona Ezgi anakuja, mtoto na danki danki. Anavurugwa kabisa mwamba. Akaacha kumsindikiza Duygu, akaanza kumfuata Ezgi.
Hüdaver.
Yudavadi,
Nereye araba ecza?
unaenda wapi sasa? Gari iko huko mbele. Ezgi,
Şimdi sizinle gelemeyeceğim. Başka bir yere İsterseniz gelin ayrılmayalım.
nataka kwenda na wewe pia. Popote ninapoenda. Kwa kama vipi, twende wote tusitengane. Tusitengane?
İşte ben de onu ayrılmayalım.
Ndio. Yaani twende pamoja, ili tusitengane. Yudavadi. Yudavadi, twende basi. Nenda.
Ezgi Hanım bizim şimdi benim mekanına gitmemiz lazım.
Ezgi.
Siz benim...
Nampeleka kwenda kumuona Mr. Pilot. Nisubirie basi nitakuja.
Evet.
Utakuwa na Mr. Pilot?
Ben de
Ndio, basi twende. Aliposikia Pilot, Ezgi akageuza naye.
Sen nereye?
Unaenda wapi?
He?
Naenda kwa Mr. Pilot pia. Wewe tutaenda wote. Si unajua?
Fazla havalanma canım. İyi
Sitaki kukuchukua wewe. Itakuwa ngumu kukushusha.
Hüdaverdi gidelim.
Twende Yudavadi.
Duygu abla.
Sister Duygu.
Ezgi de gelsin ne olur.
Mwache Ezgi aende pia. Basi libidi amkubalie kwa sababu hakuwa na namna nyingine. Tunakuja kwa Vedat akiwa bado na hasira za kumtafuta kaka yake Pilot. Mara Uygar pia alikuwa anaingia.
Ne oldu Uygar?
Nini kimetokea Uygar? Kuna habari zozote?
Konuştun mu amcanla?
Umeongea na mjomba? Yeye amekuja huko na mpango wake mwingine.
Konuştum konuşmasına da.
Nimeongea naye.
Uygar.
Amesemaje? Anamfahamu?
Kardeş.
Sikiliza brother Vedat.
Sen
Ni vema hii kesi tukaachana nayo.
Ne diyorsun sen Uygar?
Unasema nini Uygar?
Kardeşim kaçırıldı benim.
Kakangu ametekwa. Hapo niambie niachane, nikae kimya na kaaje kimya labda?
Senin iyiliğin için söylüyorum.
Nimesema hivi kwa ajili ya kutakia mema.
Aslında ben de çok üzüldüm.
Unajua mimi nimehuzunika kwa utekaji wa Pilot.
Sen bu üzülme işini pilotu
Niachie kila kitu kwangu. Huzuni na kumtafuta Pilot nitamtafuta mimi.
sen onu söyle.
Niambie ambacho nakifahamu.
Peki.
Okay. Kapewa nafasi sasa.
Fotoğraftaki adam.
Yule mtu kwenye picha anaitwa Mr. Kutbey. Ekrem unasikiliza? Kutbey.
Kimdir bu?
Ni nani huyo?
Necidir? Ne iş yapar?
Na anajihusisha na nini?
O herifin arkasında.
Huyu mtu yuko nyuma ya Ali.
Gerçi
Lakini kutokana na maelezo ya mjomba amesema Kutbey hawezi kudili na Pilot.
rica ettiyse kral
Lakini itakuwa Ali amemuomba Kutbey amteke Pilot. Kwa sababu Mr. Kutbey anamsikiliza vibaya mno Ali. Yaani hawezi akakataa.
çok
Lakini pia Mr. Kutbey huyu mtu asili sana.
yeri bilir.
Hakuna mtu anayejua wapi anaishi, mambo anayofanya, lakini mtu ambaye mwenye nguvu sana.
Gücüne erişir. Yol yapınken Ali
Kwa hiyo mimi ninakushauri achana na Mr. Kutbey, we dili na Ali.
konuşma. Kurt Bey.
Ali ndiye ambaye anajua wapi ambapo yupo kakaako.
Bileceğiz.
Kwa hiyo sasa nitapelekaje message kwa Kutbey? Ni rahisi tu.
Tabii.
Pige Ali risasi ya kichwa. Muue Ali. Hiyo itakuwa ni message nzuri sana kwa Kutbey
Böyle pilotu teslim etmemenin faturası.
kwamba unamhitaji Pilot. Hiyo ndio njia pekee ambayo itakuwa nzuri.
Yıllardır aradığı kayıp kardeşi
Unajua saizi anapitia kwenye maumivu ya kumpoteza kakake, kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kumkamata.
bu olacak. Belki de bu kurşun
Pengine hii risasi utakayompiga itamrudishia ufahamu wake na itampumzisha kwa amani, aache kuteseka na msiba huu.
daha iyi bilirsin.
Lakini najua unafahamu mambo vizuri zaidi kuliko mimi. Huu ni ushauri wangu tu ambao nimekupa.
Tavsiye.
Mwamba kashamjaza chumvi hapa Vedat. Anataka amtumie Vedat ugomvi wake na Ali aweze kumtumia kumuua Ali. Yaani Vedat kama vile sosi tu, njia ya kumuulia Ali.
Bunları topla.
Watalishe watu Vedat.
Bu Uygar'a ne kadar güven?
Unamwamini vipi Uygar?
Uzatma Ekrem.
Acha kuendelea Ekrem. Nimesema kusanya watu. Fanya kama ninavyokuambia. Basi ilibidi watu wakusanywe waende wakamvamia Ali. Ali moja kwa moja mpaka hospitalini.
İyi günler.
Habari za saizi? Nzuri na kusikiliza.
Oğlum morg ünitesindeki
Nataka nipate rekodi ya mwili wa marehemu ambaye alikuwa amelazwa kwenye mochwari namba 2.
Tabii.
Kitambulisho chake hiki hapa. Sawa, nakupa taarifa. Secretary ibidi aanze kutafuta taarifa za marehemu.
Lakini alipotafuta akaambia hakuna rekodi yoyote, na pengine utakuwa imefutwa baada ya kuchukua kopi.
Üzgünüm ama verdi. Tutmadı. Sanırım yedekleme yapılırken kayıtlar silinmiş. Kusura bakmayın, yardımcı olamayacağım.
Kwa hiyo siwezi kukusaidia. Hii alivurugwa. Unasema nini wewe?
Ama
Akaingia ndani na kuichomoa CPU. Toa kila kitu. Unafanya nini lakini?
beyefendi.
Nikimaliza shughuli nayo nitairudisha. Huyu ndo Ali bwana. Ameamua kuchukua CPU, anaenda kuchunguza yeye mwenyewe. Basi na muda huo Duygu pamoja na Ezgi
Geldik Duygu abla.
Tak kafa.
pamoja na Yuda pale alikuwa anafika kwenye eneo ambalo anahisi watampata pilot.
Bilmem. Biz Ali Hoca...
Ne iş yapıyorlar ki burada?
Wanafanya nini hapa lakini?
Bilmiyorum Duygu abla. Vedat abi bizi buraya çağırmış.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 73 ya Love and Secret, na hiki sote The Viper Mapi DJ Magic Voice Supernatural Voice. Bila kupoteza time, moja kwa moja hadi katika sehemu ya 74 Love and Secret.